Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chapata pigo baada ya aliyekuwa katibu wa chama hicho kufariki dunia. Maneno rest in peace, apumzike kwa amani, pamoja na picha zake ndivyo vilivyopostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wafuasi wa chama hicho. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni Mseto Media. Tafadhali hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Kama tunavyojua, ili chama cha siasa kiendeshwe vizuri na kuwa kama taasisi, basi lazima kiwe na viongozi wa chama, kuanzia viongozi wa kitaifa, kikanda, mkoa, wilaya, kata na hata tarafa, mpaka kule chini kabisa kwenye kitongoji au mtaa, ambao viongozi hawa hufanya kazi ya kukijenga chama kwa kuendesha shughuli za chama na kuongeza wanachama pia. Sasa kwa masikitiko, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kupata msiba wa mmoja wa kiongozi wao ambaye huyu alikuwa katibu wa chama wilaya kule Arumeru. Katibu huyu aliyefariki hivi majuzi anafahamika kwa majina ya Albert Oltereu, ambaye Chadema wanakiri kuwa alikuwa ni nguzo muhimu kwa chama hicho, ambapo viongozi wakuu mbalimbali wa chama hicho wameposti kuonesha kuguswa kwao, akiwemo katibu mkuu wa sasa wa Chadema John Mnyika na wengineo. Kuhusu maziko yake na kutokana na uzito wa ndugu Albert, Chadema wameposti na kutujuza kuwa kiongozi mkuu wa chama hicho atashiriki mazishi. Waliandika: Makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche siku ya Jumatano tarehe 23 Julai 2025 atawaongoza wanachama na viongozi katika maziko ya katibu wa Chadema wilaya ya Arumeru marehemu Albert Oltereu nyumbani kwake Ngaramtoni. Mseto Media tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Na wewe waweza andika pole zako hapa chini kwa kiongozi huyu. Mimi ni Teresia Alfred wa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.